Lakini ya Rabbi, tunakuomba kwa kuwa wewe ni Ghafuru Rahim, basi Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe. Ya Rabbi, tumeacha shughuli zetu kukukimbilia wewe, tumeacha biashara zetu kukukimbilia wewe, tumeacha kazi zetu kukukimbilia wewe. Lengo ni kufanya ibada, lakini pia kutusamehe makosa yetu, na ndio maana kwa muda huu tupo katika nyumba yako. Basi ya Rabbi, tuangalie sisi wote kwa jicho la huruma. Ya Allah, tunakuomba tuangalie kwa jicho la huruma na utuhurumie. Ya Rabbi, tunakuomba tusidhalilike na wala usitudhalilishe. Tunakuomba tusidhalilike na wala usitudhalilishe. Ya Rabbi, tunakuomba tuondoshe mitihani, tuondoshe mabalaa, tuondoshe dhiki za maisha. Ya Rabbi, tukubalie funga tuliyofunga leo na funga zilizopita, na utujalie tumalizie zilizobaki. Ya Rabbi, kuna wenzetu wanaoia leo walitamani kuipata lakini wameshindwa, na si kama wameshindwa kwa ujanja wao, isipokuwa kwa uwezo wako wewe. Wengine wamekufa na wengine wanaumwa, lakini sisi ya Rabbi umetupa nguvu na uwezo wa kuidiriki. Ya Rabbi, tunakuomba tuimalize hii na nyinginezo kwa baraka zako na imani yako na utukufu wako ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tuko katika somo hadi ya kuwa hatujui kama funga zetu zinaning'inia namna gani. Mwenyezi Mungu tupe huruma, tuhurumiane. Mwenyezi Mungu tupe uwezo, tusaidiane. Mwenyezi Mungu tujalie tuweze kufunga zote kwa pamoja na tufaulu kupitia funga zetu kwa baraka zako na imani yako na utukufu wako ya Rabbal Alamin. Ya Rabb, tunakuomba wale wote waliokuwa hospitalini, ya Rabbi uwaponye na uondoshe matatizo yote yanayowakabili. Ya Rabbi, mtoto wako huyu ni yatima, wewe ndiye uliyemnyang'anya wazazi wake. Alitamani kuwa na wazazi wake, baba yake mpaka mama yake, lakini wewe umewachukua na sisi ndio ndugu zake. Ya Rabbi, anaugua, anaumwa, ameoza, haangaliki hata mara mbili ya Rabbal Alamin, lakini yote ni kwa sababu yako wewe. Tunakuomba umponye na umrudishe katika hali yake ya kawaida. Lakini vile vile yoyote atakayechangia katika hili, Mwenyezi Mungu kwa huruma na upendo kuipata 2,510,000, Mwenyezi Mungu tunakuomba umjalie mafanikio yake yale sasa ni mazuri mpaka anakufa, kwa baraka zako na imani yako na utukufu wako ya Rabbal Alamin, birahmatika ya arhamar rahimin. Muislamu unaweza ukaweka nia yako alafu ukafuta katika paji lako la uso. Niwaombe Waislamu tupate 2,510,000. Naomba wale wote waliojaliwa shilingi 1,000, 10,000 njoo nayo hapa mbele. Shilingi 100,000, 10,000, 100,000, 10,000. Na ukisema utatuma nitakupa namba, na ukisema nikupeleke twende, mimi niko tayari katika hilo. Lengo na madhumuni ni kusaidia hili jambo. 10,000 yako Muislamu njoo nayo hapa. Waumini wa Masjidi Songea, si kama tunashindwa kuitafuta 2,510,000, labda tuwe hatutaki, lakini kama tutataka basi wote kwa pamoja, njoo na sadaka yako hapa mbele. Ukisema mimi nitatuma, tutashukuru. Ukisema utakuja wewe mwenyewe, sisi tuko tayari katika hilo, lakini tupate shilingi 110,000, 110,000. Kama una shilingi 5,000 itilie nia, kama una shilingi 2,000 itilie nia, lakini mimi naomba shilingi 110,000, 5,000 njoo nayo hapa Muislamu. Na ukitaka namba nitakutajia, tuma pesa yako huko, sengine hapa huna, tuma huko. Lakini vile vile ukisema mimi nataka niende nikashuhudia kwa macho yangu ili nipate ibra, basi Muislamu wewe njoo. Ukisema mimi nataka niende nikashuhudia kwa macho yangu mwenyewe nijiridhishe, basi wewe twende tukupeleke, nenda kajionee mwenyewe mazingira jinsi yalivyo. Wallahi tumehangaika sana kuitafuta 8,510,000, mpaka sasa hivi kuna milioni 6, bado 2,510,000. Sasa hapa wanatakiwa watu wenye imani. Kama una imani ni wewe mwenyewe unaweza ukasema mimi hapana, lakini kama una imani na upendo, basi wallahi hili ni lako. Muislamu, hili ni lako. Inatakiwa imani, imani. Mtume anasema man tasaddaqa fi shahri Ramadhan, atakayetoa sadaka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe makosa yake yote yaliyotangulia. Itakuwa ni ajabu na itakuwa kwetu ni mtihani kwa wingi wote tulioswali hapa, wote kuanzia huku chini mpaka juu, alafu tushindwe kuitafuta 2,510,000.
Watu walitoa machozi, watu walilia. Kwa nini? Kwa sababu hali inatisha. Mtu amelika shingo nzima imelika, amekuwa kama kuku kishingo, madudu yanamnyima usaha na madamu yanamtiririka. Hebu fikiria hii hali ilivyo. Lakini watu wenye imani zao wakasema hapana, ngoja na wao washiriki katika hili jambo. Ni wale ambao wenye imani. Unajua imani ni kitu kimoja ni muhimu sana. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah anasema hamtaufikia wema mpaka mtoe miongoni mwa vile ambavyo mnavyovipenda. Ili upate wema basi utoe miongoni mwa vile ambavyo mnavyovipenda. Haya ndiyo maneno ya Mungu. Haya ndiyo maneno ya Mungu. Hamtaufikia wema mpaka mtoe miongoni mwa vile ambavyo mnavyovipenda. Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, washindane wenye kushindana katika majambo ya khairat, kama walivyoshindana Abubakar na Umar kuhakikisha ya kwamba dini ya Allah inasonga mbele kwa mali zao na nafsi. Abubakar alitoa mali yake yote kwa ajili ya Mungu, yote aliitoa kwa ajili ya Mungu, na Umar akatoa nusu ya mali yake akaigawanya katikati, akaigawanya nusu akaitoa kwa ajili ya Mungu. Yule masikini kama mimi na wewe, yeye alitoa kwa ya tende. Yaani mtu kaona kabisa kwamba mimi nisipitwe wakati wa vita vya Tabuki, mtu amekuja na kokwa ya tende anamkabidhi Mtume, anasema bwana, kokwa ya tende hiyo hapo, lakini mimi nami nihesabike miongoni mwa waliotoa. Angalieni hao waliokuwa wema. Sasa